Na nesi ambaye alikuwa na huyo dokta hiyo siku ambao dokta ananipima damu.
Ndio.
Yule nesi akasema, "He, yule wa damu nne leo amekuja. Ameanza kufika hapa leo atabaki."
Tayari wameshakulebo.
Basi aliposema nitabaki, nikaa nimepata hofu sana. Nikaa niko na mama pale mapokezi, mama akaniambia nenda na huyo nesi ukapime damu. Lakini pale pale ninapomkabidhi mama pochi nikamwambia kwa nguvu ya madhabahu ya mchungaji ADEN damu yangu itaonekana, itaongezeka.
Yes. Yes.
Basi mama akaniambia, mwanangu, imani yako itakuponya.
Wow.
Niliondoka tukafika kwenye kile chumba cha wamama wajawazito.
Ndio.
Nimefika kule nikapimwa damu. Nilipopimwa damu, damu yangu ikawa iko 9.2.
Wow. Unaona maajabu haya? Huo ni mkono tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifurahi sana. Nilitamani nipae nifike nyumbani haraka nije nimweleze baba.
Tena umesema vizuri, kuna mtu akishapata ushuhuda anapita nao pembeni.